Nani anakuita? Usijifanye kama umejikurupusha, nimesikia kila kitu.
Umesikia nini?
Kumbe ndo mambo yenu hayo eh?
Mambo gani? Mbona sikuelewi Happy?
Kwa nini umedanganya? Unamsaidia Kashaulo anamchezea mwanamke wake, ana mchepuko.
Happy, haya mambo ni ya kiume na yanabaki kiume. Hebu yaache kwanza. Wewe hutoelewa kitu mamangu. Unanisikia?
Kwa hiyo unamsaidia kuficha uchafu wake. Kwa nini hujamwambia mwanamke wake ukweli?
Sisi wanaume tofauti na nyinyi. Sisi hatuna zile bla bla, sijui mara hivi mara umegombanisha watu, mara wewe kaongea hili kaongea hili. Sisi hatuna hiyo. Ndio maana nakwambia haya mambo ni ya kiume na yatabaki kiume. Shida ni nini?
Ndio mtetee?
Narudia tena kwa mara ya mwisho. Haya mambo yanabaki kuwa ya kiume, yanatatuliwa kiumeni, ya kikeni yatatatuliwa kikeni. Yanayotuhusu sisi jamani wanaume, mtuachie wanaume. Kama nyinyi hamwezi kukaa na vitu, unakaba.
Kweli unamaanisha au?
Sasa kwa nini nisimaanishe? Nimefurahi na nimemaanisha kwamba nimefurahi kwa hili swala ambalo wewe umelipata. Si swala la kazi. Sasa mimi nichukie mimi na wewe si tumeshaachana? Wao kama watoto wa Swahili wanavyosema huko tu Uswazi tukikutana, nimeshakumwaga mwa kabisa. Sina wivu, sina chuki, wala sina harufu ya kukupenda hata kidogo sina. Sasa nishtuke na nini? Au wewe kuna kitu kingine unachoenda unachofikiria labda kitakuwepo kati yake tofauti na hicho?
This is what I'm talking about. Lazima turekebishe makosa yetu yote kabla hatujapatwa na matatizo.
Ni sawa boss.
Na one thing, itapendeza sana kama hizi taarifa Jude zitamfikia.
Kabisa, kwa sababu yule ni kisirani sana, na kama atakuja kujua lolote ambalo tumezungumza hapa, basi anaweza katuchezea mchezo wowote, hii kesi ikatulemea vibaya mno.
You're right. Kwa hivyo basi, tunapaswa kujipanga ili haya matatizo yasije yakatukamata. Maana yakija kutushika, sidhani kama mmoja wetu atakuwa salama.
Usisubutu kunitia wazimu, usinikumbushe maumivu ya mtoto wewe. Hebu kwanza njoo hapa nikuonyeshe kwamba una shida. Ah, vipi? Ah, vipi? Ah, vipi? Vipi? Ah, vipi? Mbona unazingua vipi? Ah, unaenda hapo? Wewe usiku. Cha usiku nikikukamata mtoto wewe, nitazama wewe.
Nitakufungulia.
Mwambie akanunue hata.
Unaongea na nani? Uko bize na simu, unaacha wateja wanaondoka pale.
Huyu pia mteja huyu.
Mteja gani uliokuwa unaongea naye wewe? Alokufanya ukawa bize bila kumjali na huyu alokuwepo hapa.
Mteja huyu yuko online.
Una uhakika Kashaulo unachokiongea?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Naomba simu hiyo.
Ha?
Hujanisikia au unataka nirudie?
Imeisha chaji.
Imeisha, nataka nione.
Imeisha chaji CD simu, imeisha chaji.
Kashaulo, usinigeuze mimi mtoto mdogo. Nipe simu niangalie.
Imeisha chaji.
Hebu Kashaulo, kama imeisha chaji.
Sidi.
Chaji hii huku. Chaji hii huku, leta ni chaji niwashe.
Sidi, hebu tulia basi.
Nitulie nini? Unanitulizaje mimi? Unanituliza na nini?
Hebu tutajaza wateja wale wani watu wateja tunaona tunagombana dukani.
Hakuna
Taribu biashara.
Usinichefue, hakuna atakayeshangaa. Wewe mume, mimi mke.